Ibilisi. Kwa hiyo sasa hivi imefikia hatua tunaingiliana hadi kwenye simu, seti? Yaani unasoma meseji zangu hii zetu. Kwa hiyo umenioa kuja kunisomea meseji zangu?
Mke wangu. Kwa hiyo ina maana sasa hivi mimi kushika simu yako siruhusiwi. Imekuwa ni kosa. Sawa. Kama unaamini kama simu yako haina mambo mengi, naomba simu yako nishike, niendelee kusoma message. Ila tuachane na hayo. Naomba nisamehe nimekosea mimi. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja mke wangu. Unajua mimi sipendi nikukwaze. Na mara nyingi sipendi tugombane pasipokuwa na sababu. Yeah. Unajua mke wangu, toka tumefika hapa mimi na wewe haujawahi kunipa haki yangu ya ndoa.
We ishia hapo hapo. Yaani hicho ndio unachokijua. Unajua tu kuomba haki ila kutafuta pesa Seti, sikia nikwambie, nitakupa haki yako siku nitakapojisikia. Alafu kingine katafute pesa. Haki haki, unajua haki wewe? Haki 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 haki, unajua haki wewe? Na ukome kushika simu yangu. Pesa unashindwa kutafuta, kazi kushika simu ya mwanamke wako. Yaani unataka niongee na huu ugeni ili nitoe nzi wa mdomo, si ndio? Hivi hiyo 5,000 ndio niachie humo ndani, unataka nikanunue nini? Inanisaidia nini?
Lakini mke wangu, hicho ndio kiasi ambacho mimi nimejaliwa leo. Leo nimekosa, kesho nitapata, tutakula mke wangu. Hakuna sababu ya kuzungumza hivi mbele ya watu.
Endelea. Kuna kitu unachotaka. Sasa kuna kitu unanifundisha.
Sasa hivi
Salama.
mimi najua Mungu wangu una kitu unanifundisha. Unanifundisha, ila njia unayoitumia mimi kujifunza ni njia ngumu sana. Nashuka kiuchumi hadi nafikia hatua hii. Mungu, mbona nakuomba sana Mungu wangu, kiasi kikubwa sana Mungu wangu nakuomba. Niambie sasa, mimi nakosea wapi ili niweze kujifunza.
Kwema, karibu. Asante. Hivi huu mtaa tabia za kufuatilia sana eh?
Kwa nini? Kwanza ulipajua gengeni, maana mimi huwa kabisa siwezi kuelekeza. Kwa hiyo nikawa nawaza sijui kama utapajua.
Wala sijaelekezwa na mtu. Mwenyewe nimeenda kwa sababu njia moja tu nimefika, ila sasa mtaua Swahili vibaya.
Jirani, labda alikuwa anajiuliza unakaa wapi.
Uambie ninapokaa, wala hata usijali.
Mimi tena ndo niwaambie. Haya sawa.
Halo. Nimekumiss pia. Njoo basi huku nilipohamia. Kweli. Utakuja? Ah, sawa, nitafurahi sana.
Simu ndio ishapotea hiyo.
Makosa ni yako. Wewe ndio umesababisha yote haya. Baby, wewe ndio kila kitu kwangu. Ilibidi uwe mwangalifu. Wewe ndio macho yangu. Mbona sasa umeniacha mwenyewe?
Naelewa mpenzi wangu. Lakini kwa hili kitu kimoja. Hiyo simu itapatikana. Na kila kitu kitakuwa sawa. Unasikia mambo? Lakini nakumbuka nilikwambia kuhusu safari. Natakiwa niende nyumbani.
Nakumbuka uliniambia. Nitakumisi sana mpenzi wangu. Yaani unaondoka kipindi ambacho sipo sawa. Nina stress kwa ajili ya simu yangu.
Najua. Lakini tulitoe wasiwasi. Mungu atasaidia, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Lakini pia mpenzi wangu, naomba nikuombe kitu. Nilikuwa nakuomba uchangie hela kidogo katika safari yangu. Kama utojali.
Yaani ukiomba kitu unakuwa mpole sana, unakuwa mpole. Sawa, nitakupa. Unajua wewe kwako sichomo.
Ndio maana nakupendaga mpenzi wangu. Kwa furaha iliyokuwa nayo, nikuombe, ungependa kula chakula gani?
Nahisi ona niko stress,
Napenda vitu vizuri wewe.
Yaani Pengo, nimetembea lakini sijawahi kuona mpangaji kama huyu. Kwanza ana mashauzi, yani anajisikia, yani ndo anajiona yeye ndo mzuri, ananata. Hivi ni kweli mtu anatoka hapa mpaka kule magengeni amevaa kanga tu, yani na kimtandao kipo humu. Pengo? Ah, hapana.
Do. Kwa hiyo wewe na domo lako lote hilo, ina maana umepwaya?
Miziki yake mimi mwenzangu siwezi. Kalia speaker usikilize mdundo. Ah, si upo hadi jioni.
Habari zenu?
Salama.
Shogangu, naomba tafadhali nisaidie kupiga picha.
Ah, sawa.
Naomba nikupige mimi.
Wala usijali, hata ndugu wangu mwenyewe anaweza. Nipige mdugu wangu.
Nishike. Aya.
Udugu, picha pambe shogangu moja kunipiga picha wewe.
Jali, karibu tena.
Asante. Jamani.
Wewe Pengo nini? Umeona? Ani hayo ndio mwenzako ndo mambo yake. Yaani ndo anajikuta ndo kama hivi ni mapichipichi sijui nini, yani mimi ananitibua huyu.
Kweli umepata mpangaji rafiki yangu.
Mwaka huu tumepatikana.
Mpangaji unaye.
Udugu. Hapa kwa maduka karibu yanauza vocha.
Yani sio mbali, ni hapo hivi, nyosha moja kwa moja. Kona ile ukikata tu hivi kuna duka pale mbele.
Asante.
Aya.
Ananukia. Nipe namba zake.
Anakaa pale.
Pale.
Nenda.
Ndugu yangu, maisha yangu yanazidi kuwa magumu. Yaani kadri siku zinazidi kwenda ndio maisha yangu yanazidi kuwa mabaya. Yaani imefikia hatua sasa hivi nahisi kama labda nimerogwa au nimekosi. Maisha yangu sasa hivi yamekuwa ni mfano wa maji kwenye bomba, yanateremka, yanateremka. Kila nikijaribu kuyapandisha yenyewe yanazidi kushuka. Yaani sijui hata nifanyeje. Na kinachonishangaza zaidi ni dharau ndo zinazidi kwa mke wangu.
Pole ndugu yangu, sababu hata mimi nasikitika sana kukuona mrudi huku, kwani ulikuwa ulishatoka huko bush. Huku tunaishi watu maskini sana, yali ya kwamba tukivaa nguo ndani mpya unaonekana una hela sana. Sasa kwa nini kosa la mtu mmoja mnafukuzwa wote?
Hilo ndio jambo ambalo limekuwa likiniumiza kichwa sana toka siku niliyopewa barua kuacha kazi. Mimi nikuombe kitu kimoja ndugu yangu, kama kutakuwa na sehemu yoyote naweza nikajishikiza, mimi naomba nisaidie niweze kufanya, kwa sababu akiba yangu niliyokuwa nayo ikiisha nitaumbuka. Hivi ninavyozungumza mke wangu nimemwachia shilingi 5,000 tu, napoelekea anadhalilika mwenzio, na hata majirani wote leo wanahisi wanajua mimi nimemwachia mke wangu shilingi ngapi.
Yule sio jirani, yule ni shemeji yako. Kwa maana uliponipigia simu uliniambia nitafute chumba, nitafuta mazingira ambayo tunaweza tukakaa karibu. Kwa hilo ondoa shaka, napotokea vibarua tutajitahidi twende tukafanye wote, ndugu yangu. Usijali ndugu yangu, nitakusaidia katika hilo. Ibilisi, una simu kubwa hivyo?
Achana naye, ila nisaidie kama nilivyokuambia ndugu yangu, nitazidi kudhalilika ndugu yako.
Poa, haina noma.
Poa, mimi nakuacha sasa. Baada ya kuiokota hiyo simu, wazo la kwanza lilonijia ni kuiuza, ila niliingiwa na imani baada ya kuniambia kwamba ni kutafuta kazi. Unajua mimi ni mtu ambaye naheshimu sana kazi, kuzingatia hata sasa hivi hapa nilipo bado natafuta kazi ili niweze kupata pesa ya kuweza kujikimu.
Mimi ni mtu mwenye bahati sana hapa duniani.
Hongera.
Naitwa Mima.
Mimi naitwa Ibilisi.
Nimefurahi kujuana na wewe Ibilisi.
Nimefurahi pia. Mimi naomba niende nikatafute kazi kwa sababu natamani kupata kazi ili niweze kupata pesa ya kuweza kujikimu mimi pamoja na familia yangu. Kwa hiyo naomba nikuache.
Ah, subiri kwanza kidogo. Basi naomba hata niingie ndani nikupe hata asante.
Hapana, hamna haja. Ila nikuombe kitu kimoja. Mimi nafikiri uniombee tu kwa Mungu ili niweze kupata kazi ya kuweza kujikimu mimi na familia yangu. Hicho ndio kitu cha muhimu kwa sasa hivi ambacho ninahitaji nacho.
Sawa, basi hata kama hutojali.
Namba ya simu. Yeah. Ah,